Television, the City Station.
Tunapambana na dawa za kulevya nikiwa na maana ya uingiaji wa dawa za kulevya, usambazaji wa dawa za kulevya nchini, uzalishaji wa dawa za kulevya aidha kwa kilimo, uchepushaji wa kemikali bashirifu pamoja na dawa tiba zenye asili ya kulevya. Na hii tunafanya ili kuhakikisha kwamba tunapunguza uwepo wa dawa nchini ambayo tunaita supply reduction. Lakini vile vile tunatoa elimu kwa jamii mbalimbali kwenye makongamano kama hapa tulipo sasa hivi. Tunatoa elimu kwenye mashule, tunaanzisha anti club, tunaanzisha anti drug clubs mashuleni kuhakikisha kwamba hii elimu inaanza kwa watoto, kuhakikisha kwamba watoto hawajiingizi kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Na vile vile kwa wale ambao tayari wameshaanza kutumia dawa za kulevya, basi tunajitahidi kuwasihi kwamba waachane na dawa za kulevya, waweze kupatiwa matibabu ili wawe raia wema kama walivyokuwa hapo awali.
Biashara na matumizi ya dawa za kulevya duniani bado ni tatizo kubwa hapa kwetu, bado pia ni tatizo katika nchi yetu. Tuna vijana wengi wamekuwa wakijiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya na kupelekea upotevu mkubwa wa nguvu kazi ya taifa. Kwa upande wa Tanga na mikoa mingine, dawa hizi hupitia bandari bubu ambazo zipo katika mkoa wetu. Lakini sasa sio kwamba dawa hizi tu zinapita, lakini kuna nyingine nyingi ambazo zinabaki katika mkoa wetu kwa ajili ya matumizi ya ndani ya jiji la Tanga, na shehena nyingine zinapelekwa katika mikoa mingine na nchi za nje. Kwa hiyo utafiti uliofanywa na Tume ya Kuratibu Mapambano dhidi ya Dawa za Kulevya ya Tanzania kwa mwaka 2014 naonyesha kwamba mkoa wa Tanga ulikuwa na takribani watumiaji wa dawa za kulevya aina ya heroin wapatayo 7,000. Akihesabu bangi, heroin takribani watu 7,000 wanatumia dawa za kulevya katika mkoa wa Tanga, na wengi wanatoka jiji la Tanga, alafu ndio tunafika Muheza, Lusho, Pangani. Kwa hiyo Dar es Salaam ndiyo namba moja, ina watumiaji wa dawa za kulevya 30,000. Kutokana na hali hii, serikali kupitia wizara ninayoiongoza, Wizara ya Afya, na kwa kushirikiana na mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya na wadau wengine, tumeamua kuongeza vituo vya kutolea tiba kwa waathirika wa dawa za kulevya kwa kutumia dawa ambayo tunaita methadone. Vituo hivi viko Temeke, Hospitali ya Taifa Muhimbili, Mwananyamala, Hospitali ya Rufaa Mbeya, Sekou Toure Mwanza, na pia mwaka jana tumeanzisha kituo pale Dodoma Itega, ambavyo vinahudumia waathirika wa dawa za kulevya takribani 6,800. Katika vituo hivyo waraibu hupatiwa huduma mbalimbali zikiwemo upimaji na matibabu ya VVU, kifua kikuu pamoja na magonjwa mengine bila malipo yoyote. Habari njema ndugu zangu Wanatanga, na kakangu Saidi Barawe sijui huko hapa, maana amekuwa akinisukuma sana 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 kwamba Mheshimiwa Waziri, Tanga ni ya pili kwa watumiaji wa dawa za kulevya, lakini hatuna kituo cha kutoa matibabu kwa waathirika wa dawa za kulevya. Ndugu zangu ni Wanatanga, nimelisikia ombi lenu, na hivi sasa tunajenga katika hospitali yetu ya Bombo kituo kwa ajili ya kutolea huduma kwa waathirika wa dawa za kulevya, ili sasa vijana wa Tanga waweze kupata huduma hii katika kituo hiki. Na tumetenga fedha za Kitanzania milioni 350. Jamani, tunategemea kabla ya mwezi wa 10 tutakuwa tumekamilisha ujenzi, lakini na dawa zote zinazohitajika kwa watumiaji wa dawa za kulevya zitapatikana hapa. Kwa hiyo ndugu zangu Wanatanga, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli Ametekeleza ahadi yake kwa wananchi wa mkoa wa Tanga, ilani ibara ya 155B ya kuhakikisha huduma kwa wananchi walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya zinapatikana. Na mimi niseme tutahakikisha kwamba huduma hizi zitakazotolewa zitakuwa ni huduma bora zaidi. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama ilivyoelezwa tarehe 26 mwezi wa 6 itakuwa ni kilele cha maadhimisho ya siku ya kupambana na dawa za kulevya duniani. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni waathirika wa dawa za kulevya wana haki ya kupatiwa matibabu. Kwa bahati nzuri mwaka huu kama ilivyoelezwa, maadhimisho haya yanafanyika Tanga, na kuelekea maadhimisho haya tuliona ni vizuri kukawepo na mashindano ya mpira wa miguu kama alivyoeleza katibu wa Binti Film Foundation kwamba mpira wa miguu ndio unavutia vijana wengi. Kwa hiyo kutakuwa na timu 8 za wanaume na timu 2 za watoto wangu wa kike wasichana. Kwa hiyo wasichana hawa watashindana wenyewe na wanaume watashindana wenyewe. Wakati wa mashindano haya vijana wetu wataweza kupatiwa elimu juu ya madhara ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Na mashindano haya yatafanyika kwa siku 3 kuanzia leo. Kwa hiyo leo timu zote 8 za wavulana zitacheza. Lengo letu leo tunataka kupata timu 4.
Haya.
Tanga TV Online. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment.